Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa, kuna tamko maalum tunataka kuwaambieni kwa niaba ya wananchi wa MSOMERA waliohamia kutoka hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Tamko la wananchi wa MSOMERA waliohama kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Sisi wananchi wa kijiji cha MSOMERA tuliohama kutoka mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tangu mwaka 2022 na kuhamia MSOMERA kuitikia wito wa serikali kuhama kwa hiari kupisha uhifadhi. Tumeamua kuongea na vyombo vya habari kuhabarisha umma wa Watanzania kuhusiana na sitofahamu katika zoezi zima la uhamiaji kwa hiari. Serikali ilihamisha wananchi kuondoka ndani ya hifadhi na kutuhakikishia kuwa tutapewa huduma mbalimbali endapo tutakubali kuhama kijiji cha MSOMERA. Katika zoezi hilo, baadhi yetu tulivunja maboma yetu, nyumba zetu, mali zetu na kupoteza ardhi yetu ya asili, huku tukijua ya kuwa serikali itatimiza ahadi yake na kwamba wananchi watakaohamia MSOMERA watapewa vitu vifuatavyo. Ya kwanza, nyumba ya kisasa kwa kila kaya. Pili, eka 2 ya makazi na matumizi kwa kila familia. Ya tatu, eka 5 kwa ajili ya kilimo. Ya nne, milioni 10 ambao ni mkono wa Mama Samia. Lakini tunasikitika kuujulisha umma wa Tanzania kuwa zaidi ya wananchi 136 wa awamu ya kwanza waliohamia MSOMERA hatukutimiziwa ahadi yoyote tuliopewa na serikali. Badala yake zaidi ya kaya mbili tumerundikwa au kuwekwa kwenye nyumba moja yenye vyumba vitatu tu. Hili halikubaliki na ni aibu kwa serikali yetu. Kwa taratibu, desturi na mila zetu za Kitanzania, huwezi kuwachanganya kwa pamoja ndani ya nyumba moja baba, mama, watoto wa kike na wa kiume na wakwe kulala kwa pamoja. Lakini hii ndo hali halisi iliyotutokea na inaendelea hapa MSOMERA. Ni jambo la kushangaza na kusikitisha, kwani sivyo tulivyotarajia kufanyiwa na serikali yetu. Jambo hili pia limekuwa na ubaguzi na unyanyapaa mkubwa, kwani wale walio wanyonge, maskini ambao hawajasoma na wasio na ushawishi wowote wa kisiasa ndio ambao hatujalipwa. Wale wenye kipato, wenye elimu na wanasiasa wote wamelipwa. Sisi hapa kwa niaba ya wenzetu wapatao 136 ambao tumedhulumiwa, kutapeliwa na kutotendewa haki na serikali, tumependekeza yafuatayo. Moja, kwamba zoezi hili kwa ujumla wake limezungukwa na udanganyifu mkubwa na kwamba serikali wachukulie hatua waliohusika kuhujumu haki zetu. Pili, tunamuomba Rais Samia Suluhu Hassan afuatilie zoezi hili, kwani huenda nia yako ya sisi kupata haki zetu ni njema, lakini kuna baadhi ya watumishi wachache wasio waadilifu wanaokuharibia. Tatu, kwamba kwa kuwa sisi tuliotangulia huku MSOMERA hatukutendewa haki kwa takriban miaka 2, basi wananchi waishio Ngorongoro wasitoke kabisa huko kwao, kwani zoezi hili lina udanganyifu mkubwa ndani yake. Nne, kwamba tusipotendewa haki zetu tunakusudia kurudi kwetu huko Ngorongoro. Tamko hili limetolewa kwa niaba ya wananchi 136 waishio kijiji cha MSOMERA waliohamia kutoka mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambao hawakupewa haki zao.
Sisi tuliandika barua kumwandikia mkuu wa wilaya, hatujajibiwa. Amepeleka tu, hatujarudishia jibu lolote. Tumesubiri hadi tumechoka, tumekuja kulalamika huku. Ndio maana tumeleta malalamiko yetu, uje utusaidie Mama Samia.
Namalizia kusema tumeandika barua, tumeandikiwa mkuu wa wilaya ampelekee mhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini hatujajibia mpaka sasa.
Maana tuliandika barua hii miaka 2022, ndio tumengoja malalamiko nani majibu, lakini hatujapata majibu mpaka leo.
Kumwandikia mkuu wa wilaya hatujajibiwa, amepeleka tu, hatujarudishia jibu lolote. Tumesubiri hadi tumechoka, tumekuja kulalamika huku. Ndio maana tumeleta malalamiko yetu, uje utusaidie Mama Samia.
Namalizia kusema tumeandika barua, tumeandikiwa mkuu wa wilaya ampelekee mhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini hatujajibia mpaka sasa. Maana tuliandika barua hii miaka 2022, ndio tumengoja malalamiko nani majibu, lakini hatujapata majibu mpaka leo. Namalizia kusema tumeandika barua, tumeandikiwa mkuu wa wilaya ampelekee mhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, lakini hatujajibia mpaka sasa. Maana tuliandika barua hii miaka 2022, ndio tumengoja malalamiko nani majibu, lakini hatujapata majibu mpaka leo.